Mula constituency, South Bukusu Ward, mwezi wa 9 tarehe 29 magari zote zitakuwa kule South Bukusu Ward nikifanya launching yangu ya kusimama kiti cha MCA kule South Bukusu Ward.
Usiseme unataka MCA. Enda kwa mada.
Leo nimeona kuna mtu anaitwa Eugene.
Mama huyo.
Huyu Eugene alikuwa ameleta vijana pale kwa ofisi ya DAP ati kumupinga George Natembeya. Mimi nataka kuambia Eugene, wewe Musalia Mudavadi, Moses Masika Wetangula, mumetuchosha.
Wewe, wewe, wewe. Unasema nini bwana?
Hawa watu ndio wamefanya Waluhya hakuna maendeleo kule Western. Na mimi nataka kuambia Eugene, wewe mwenyewe unafanana na bibi yako, hauna ndevu. Wewe na bibi yako hamuna tofauti. Mtu hata hajai mea ndevu anataka kubishana na George Natembeya.
Zako ziko wapi?
Sisi ile siku George Natembeya atasema left, magharibi yote itaenda mahali yako. Sasa hii kipindi yake anatupigia ati ya DAP. DAP mwenye ameisimamisha ni George Natembeya. Saa hii George Natembeya akisimama hivi akisema DAP watu wanajibu. Huyu mama anaitwa Eugene, yeye ni nani? Chama cha DAP si ya Eugene. Chama ya DAP ni yetu. Na tuwezi kubali chama cha DAP ikuwe chama ya Wabukusu. Hatuwezi kubali kitu kama hiyo. Hatuwezi kubali chama cha DAP ikuwe ya Wabukusu. Ati party leader ni Bubukusu kutoka Trans Nzoia. Deputy party leader Bukusu kutoka Trans Nzoia. Kwani hii chama ni ya Trans Nzoia? Hii ujinga ya Eugene apeleke kwa bibi yake, asiletee Natembeya.
Kwa hivyo umelipwa na Malala.
Mimi nataka kuambia George Natembeya, simama imara, mwana wewe masabula bao kutira hota.
Natembea bado pesa yake haijaisha. Pesa ya Natembeya bado haijaisha, bado
So mimi nataka kuambia Eugene Natembeya akisema anataka chama ikuwe national figure, hakuna makosa amefanya. Hata huyu mama ako na njama ati ya kumtoa asikuwe deputy.
Mama mgani?
Si Eugene.
Wewe heshimu Waluhya.
So bwana,
Wewe heshimu Waluhya.
Waluhya bwana.
wacha niambie Eugene.
Heshimu watu wa Waluhya.
Every leader is a leader, my friend.
Kila kiongozi wa Western
Wacha niambie Eugene.
Ni kiongozi.
ni kiongozi, heshimu viongozi wa Western.
Wacha wacha niambie Eugene.
Kiongozi bwana.
Acha kuita watu wa mama.
Wacha ende waambie Eugene.
Heshimu Waluhya. Heshimu viongozi wa Waluhya.
Ende waambie Eugene amee ndevu kwanza.
Wewe.
Nataka kuambia Eugene. Nataka kuambia Eugene hivi. Wakati Natembeya anasema Natembeya ako tayari kuacha udeputy.
Mimi niko na swali na wewe.
Wacha nimalize.
Acha malize.
Swali, swali.
Wacha nimalize. Natembeya ako tayari kuacha udeputy. Natembeya akiacha udeputy uchukue Jaluo akuwe deputy. Tunataka Secretary General atoke kutoka Meru.
Unaongea Western bwana.
Tunataka receptionist akuwe Mkikuyu.
Hakuna, hatuwezi kubali.
Hatutaki chama ya Wabukusu peke yake.
Tutaki walete wakora kwa party.
Nende mwambie huyo Eugene atapokea, atakimbia kwa hiyo chama, atajua ajui. Hiyo chama si ya mama yake. Na maloka kule rabusi lutawe. Watema watira kuna Natembeya. Utakimbia ile mbio jai kimbia. Hiyo chama leo tu tumekuonea huruma tu kwa tunataka maneno.
Natembeya atakimbia.
Na Eugene ndiye atakimbia. Eugene, tuongee.
Achana hao, wewe ongea yako.
Nataka kumaliza kusema hivi. Eugene hana influence yoyote mahali.
Itisha majani, itisha majani.
Aya, Kalonzo akikuja alete Wakamba. Rigathi Gachagua alete Wakikuyu. Fred Matiang'i alete Wakisii. Huyu mama analeta nini? Huyu Eugene analeta nini?
Si analeta Natembeya. Analeta Natembeya.
Apeleke ujinga mbali.
Heshimu Eugene,
Natembeya ataleta Waluhya as a block.
acha kuita nani mama.
Akwende huko.
Acha kuita Eugene wa mama.
Eugene ndume.
Acha kuita Eugene wa mama.
Endo
Yeye ataenda na upost, tutakutana na nyinyi 2032. Wewe kama unaona uko na uchungu juu ya hiyo, tafuta mtu ambaye anakuja kumpita William Samoei Ruto. Hakuna mtu ambaye amejitokeza atakuja kusoma na William Samoei Ruto. So mimi nataka niingie kwa siasa ambayo wale wanataka kukuja kutoa William Samoei Ruto. Rigathi Gachagua yeye ndio kumuliona vizuri sana. Rigathi Gachagua yeye ndio chanzo ya shida ya Kenya. Ana fund vijana ambayo hawana mabibi, hawana kazi, anapea pesa, Anakuja kuiba mabarabara, mali za watu, ma supermarket, ATM. Mumeona amekaa almost 1 month huko nje ama 2 weeks. Sasa tumekuwa na amani Kenya. Tumeshajua Rigathi Gachagua anaharibu Kenya hii. So wacha kirudi, maandamano ikianza, mtakuja kuona kitu ambacho tutafanyia Rigathi Gachagua. Kumbe yeye ndio inciter kubwa sana Kenya hii. Na tumeona. Mimi nataka niseme hivi. Rigathi Gachagua tumekuona 18. Kumbe ulijificha nyuma yao vijana tu Gen Z. Mulijificha nyuma yao vijana. Saa hii tutakuja kuwamulika. Wacha mupange maandamano mengine. Gen Z, nyinyi ni wazuri. Hata mimi nilitamani mupange maandamano mengine. Mulete ingine. Msiwache ndio lale Gen Z ingine ameongea leo, amesema hataenda maandamano. Mkuje. Mupange maandamano bwana. Natamani hiyo maandamano yenu. Ndio nataka kujua kumbe kitu omena inafanya kwa mwili, samaki inafanya. Ndio nataka hii Gen Z hii. My friend, Rigathi Gachagua, kumbe ndio inafanya hao vijana. Niliona Gen Z moja wali je leo nilienda town anatafuta na Gen Z. Walipewa 5 million wagawe. Ule jamaa amepoteza 5 billion, ameenda kununua shamba pale Kitengela. Pesa inatembea hapa. Kumbe mnapewa pesa kuharibu nchi yenu. Bwana, msiharibu wakati yenu. Saa hii hii Kenya, William Samoei Ruto ndio rais, ndio tunapenda zaidi. Na hii ndio rais mzuri ambaye sijaiona Kenya hii. Hii ndio rais mzuri. Wacha nikwambie ndugu yangu, tuache siasa ya ukabila. William Samoei Ruto ndiye atakuja kubadilisha hii nchi ikuwe nchi ambayo ni kama Singapore.
Haki ya Mungu.
Singapore. Hao wanakuja kupinga serikali. Hao wote ni wagonjwa. Unajua hata kila soko huwezi kosa mgonjwa au mwende wazimu. Lazima. Kama vile hapa hapa Jacaranda pia tuko na wende wazimu wengi wanapinga serikali. Na ukiona vile amekaa hata anakuwa mtu ambaye anapinga serikali kweli. So mimi nataka niwaambie. Mimi nataka niwaambie. Sisi kama wananchi wa Kenya, haswa vijana kama mimi, mimi si Gen Z. Mimi si Gen Z. Lakini Gen Z namulika zaidi. Nilishapita Gen Z. Sisi kama vijana haswa kama mimi, tuko nyuma ya William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga kama kwa nyuma yake.
Wewe.
Na mimi nataka niambie babangu Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga, mimi nakuheshimu kama Raila Amolo Odinga. Usijaribu kukuja kuacha William Samoei Ruto atakuja kusimama 2027. Utagongwa asubuhi uende nyumbani. Wewe kaa pole pole hapo nyuma, tukue kwa serikali. Tupate maendeleo. Watu wetu wapate kazi. Barabara itengenezwe. Hii mambo ya kuja kusimama naona Sifuna na kusukuma utoke nje hakuna. Bado utakuja kushindwa na tutaki kukua kwa giza tena this time round. Ya mwisho. Mimi siwezi wacha kama sijaongea mambo ya Waluhya. Siwezi. Lazima niongee mambo ya Waluhya hapa Jacaranda. Mimi kama Waluhya hawezi ungana pamoja. Mimi kama Engineer Kevin nitakuwa mstari wa mbele kukuwa Mluhya kutoka leo. Mimi ni Mjaluo.
Umekuwa Mluya?
Nataka nikuwe Mluhya niongee na hao Waluhya. Because nimeona Waluhya wengi sana wamekuwa confused. Kwani Mluhya mlizaliwa na kichwa aina ngapi? Mimi nitasimama na Waluhya. Na mimi nitaingia Luyani, nitakampenia mtu ambayo anaitwa Musalia Mudavadi.
Yaani mkampenie kwenyu. Huko kwenyu Siaya.
Kama hutaki Musalia Mudavadi, huyu ndio mtu ambayo amekoma kisiasa.
Asimame gavana Siaya.
Yeye ndio mtu ambayo ako na maono ya Kenya hii. Musalia Mudavadi yeye ndio Ruto anamtaka. Hii Kenya, my friend, kama hutaki Musalia Mudavadi, wewe bado uko position.
Sisi tunataka Raila, sisi tunataka Wajackoyah.
Mimi najua mali ambayo inauma watu. Mimi ni rafiki kijana mtu mdogo ambaye anaitwa Natembeya. Mimi na Natembeya tunapendana zaidi. Hao watu wanajifanya wako na Natembeya, hao ni wakora.
Ah, ni wakora, wengine ni wafupi.
Hao ni wakora, hao wanatafuta pesa yako. Mimi hakuna siku nimekupigia nataka pesa yako.
Masangwenya hao.
Mimi nakusupport, nataka uniambie ukweli Natembeya. Natembeya wewe kama Waluhya wanakupenda. Lakini mimi nakuomba wewe concentrate na second term yako ya governor. Musalia Mudavadi miaka yake imeenda. Wacha kupelekwa mbio na vijana ambao wanataka pesa.
Na
Simama. Simama na kaunti yako, concentrate na mambo ya second term yako ya governor. Usipojipanga, hao vijana watakuja kukudanganya tena wakuruke kama umekuwa huko nje.
Kama nani?
So mimi nataka nikwambie. Mimi nataka nimalize hivi. Natembeya. Wewe enda usimame second term yako ya governor.
Sawa.
Simama na mtu ambaye anaitwa Musalia Mudavadi, ndio after Musalia Mudavadi wewe utakuwa kwa chief kingpin wa Western.
Na Wajaluo kingpin wenyu ni nani?
Kama kuna Musalia Mudavadi,
Unapanga Waluhya, nyinyi mko na kingpin?
We kama una content naenda nyumbani.
Waluhya kuna mahali mtaenda. Thank you very much.
Mudavadi wako enda naye.
Ama duali.